Wakati wa Iran wakiungana katika miji mbalimbali na hata katika kaburi la Jenerali Qasem Soleimani ambaye ni miaka 5 tangu kuuawa huko nchini Iraq, Baghdad. Wakati huu wameungana kwa ajili ya kuomba dua, lakini pia na kueleza juu ya umuhimu wa kiongozi huyo wa kijeshi wakati wa uhai wake. Katika miji mingine ya Iran ikiwemo mji mkuu wa Teheran, katika kipindi cha siku 3 kumefanyika mijumuiko mbalimbali ya kumkumbuka Jenerali Suleiman. Hata hivyo, akizungumza katika hafla ya kumwenzi kamanda huyo shujaa, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatullah Al-Khamenei alisifu na kutaja kuwa ni kiongozi wa pekee katika jeshi aliyejitolea na kamanda mkuu wa Iran aliyepambana na ugaidi, lakini pia kiongozi aliyepambana na urasimu uliokuwa ukifanywa na Marekani na mataifa washirika. Hata hivyo, kiongozi huyo wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Al-Khamenei amemtaja Suleiman kama kiigizo kwa watu wa Iran, lakini pia na wapiganaji wote ulimwenguni, hasa wanaopambana katika Mashariki ya Kati. Kwa upande wake, Rais Masoud Pezeshkian amemzungumzia Qasem Soleimani kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaendelea na njia aliyoianzisha kama shujaa na mpambanaji wa ugaidi. Amesema Luteni Jenerali Qasem Soleimani kwa nguvu zake zote zitaenziwa. Kamanda huyo wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran IRGC amesema kwamba uhamasishaji wake nchini Iraq na katika mataifa mbalimbali katika kupambana na ugaidi ni nafasi ambayo wengi wataendelea kuikumbuka, lakini pia ni wakati ambapo makundi ya wapiganaji yataendelea kuenzi harakati zake. Hata hivyo, ameheshimika katika maeneo ya Asia Magharibi na duniani kote kwa sababu jukumu lake muhimu katika kupambana na kundi la magaidi hasa la Daesh katika eneo hilo, hususan katika nchi ya Iraq na Syria. Hata hivyo, baadhi ya viongozi mbalimbali wa makundi ya wapiganaji wanamuona Qasem Soleimani kama kiigizo chema kwa upande wao. Miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na kiongozi wa Ansarullah, kundi la Wahouthi wa Yemen, ambaye anadai kwamba kiongozi huyo ataendelea kuwa mfano kwao. Kiongozi huyo wa Wahouthi wa Yemen ametoa heshima kwa Jenerali Qasem Soleimani akisema alikuwa na nafasi ya kipekee katika kuunga mkono watu wa Palestina na hata wao wenyewe. Abdul Malik Al-Houthi aliyesema hayo katika hotuba yake ambayo imepeperushwa kwa njia ya televisheni siku ya Alhamisi, wakati makumi na maelfu ya watu wa Iran wakimiminika katika mikoa ya kusini mashariki mwa Kerman kutoa heshima kwa kamanda huyo. Amesema Marekani ilimlenga Haj Qasem Soleimani kwani alikuwa kikwazo kikubwa kwa mafanikio na njama zake nyingi. Aidha, amebainisha kuwa Haj Qasem Soleimani alikuwa na mwanajihadi mwenzake wa Iraq Abu Mahdi al-Muhandis, walikuwa na majukumu tofauti na muhimu katika kukabiliana na njama za Israel na Marekani. Kiongozi huyo wa Yemen pia alizungumzia matukio hivi majuzi katika eneo la Magharibi. Alishutumu shambulio la Waisrael katika hospitali ya Kamal Adwan, kituo cha mwisho cha matibabu kilichosalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza, lakini pia akisema kwamba lau Qasem Soleimani angekuwepo hadi wakati huu, huenda Marekani ingeshindwa hata kumpindua Bashar al-Assad wa Syria, kwani ni moja kati ya watu muhimu walioweza kupambana katika kumuunga mkono kiongozi huyo wa nchi ya Syria. Al-Houthi pia alikosoa mamlaka ya Palestina kuhusu kampeni yake iliyoitwa ya usalama katika ukingo wa Magharibi na kusema kwamba hatua hizo zinakuja pamoja na hujuma za kijeshi za Israel zinazoendelea katika eneo hilo, na amesema matumaini ya mamlaka hiyo ya kufikia amani na Israel kupitia ushirikiano na mazungumzo ni udanganyifu mkubwa, kwani utawala huo unatamka waziwazi kupinga kuasisiwa taifa huru la Palestina. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.